Hali ya taharuki imejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru jijini Arusha mara baada ya ndugu wa marehemu Mohamed Ali Hassan mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa mtaa wa Ilkiroa, kata ya Lemara jijini Arusha, aliyekuwa anatakiwa kuchukuliwa na kwenda kuhifadhiwa kwenda kuzikwa, lakini ndugu zake walitakiwa walipe kiasi cha shilingi 910,000, jambo ambalo lilileta sintofahamu na kuhoji deni hilo limetokana na nini.
Nani? Sikia. Yaani angalau sasa hivi labda mtu kapata ajali kafa hapo. Au labda alifanywa hata matibabu, unamdai ya nini? Na mtu kashakufa. Haya, hamna watu wa kulipa. Atalipwa na nani?
Sasa tumefika hapa hivi wanatuambia si 900,000. Hiyo 900,000 imetokana na nini?
900,000 milioni kwanza hiyo yani kabisa hapo.
Mtu hajamaliza hata siku.
Au dola 9.
Au dola 9.
Akizungumza marafiki zake wamesema kuwa mwenzao alilazwa siku ya Jumamosi na hajakaa muda mrefu akafariki dunia, lakini wanashangaa akafika mochwari na kueleza wanatakiwa walipe deni hilo kabla ya kuchukuliwa mwili huo.
Na mtu amekaa siku moja, kama wanatupa marehemu wengine watatu tujue.
Kwa mujibu wa nyaraka za hospitali zinaonyesha kuwa Mohamed alipatiwa matibabu mbalimbali kabla ya kufariki. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Kwa majina mimi kwanza naitwa Ezekieli, natokea Arusha hii. Ni kwamba yani kuanzia ajali ilivyotokea Jumamosi ya juzi, jana Jumapili tulikuwa kazini. Sawa, tumefika kazini hatuna taarifa zozote. Tumefika kazini tunaambiwa na tajiri hamna ofisi kufunguliwa kwa sababu tuna msiba. Unaona? Tuna msiba. Sasa ukipiga mahesabu wenyewe msiba wenyewe umetokea ni ghafla, na ndo mnapokea kama wafanyakazi taarifa ya ghafla hivyo. Unaona? Umepokea taarifa ya ghafla. Inabidi mtafute tena hela hapo hivi za nauli za kumchangia niga wetu tukamstiri mahali pasafi na pazuri pia ambapo panamstahili. Unaona? Sasa tokea juzi hapo tumechanga hiyo Jumapili, sasa jana. Leo tumekuja hapa hivi kuja kumchukua niga wetu, tunaambiwa bili imepanda, hiyo ni 910,000. Hiyo 910,000 ni kwamba tunaenda kuchuma maembe nini tuje tuwape. 900,000 tunaitafuta ile. Watu wanapambana, makazi ni mengi. Kuosha gari kama hii yenyewe unaweza ukalipwa hela ni gani wewe mwenyewe usiwaze, lakini ndio hivyo. Alafu niga amepata ajali tunakuja kuambiwa 900,000. 900,000 tunaitoa wapi? Ndio maana tumeleta kafujo hapa hivi, tukamfuata na mkuu wa mkoa hapo atusaidie. Aje atupe namna ya kumtoa ndugu yetu hapa tukamstiri. Unaona? Ni ndugu yetu huyo na tunampenda, ndio maana tumemfuata hapa. Niga yetu amepata ajali Jumamosi, si ndio? Niga yetu alipopata ajali Jumamosi kwenye Costa, amejaa kwenye Costa, yeye wamejazana na Costa pale. Ametolewa pale kuanzia pale, ina maana kuja hadi Mount Meru. Mtu kama huyo aliyepata ajali ya hivyo, hauwezi ukasema unakuja kumtibu hospitali. Unaona? Hauwezi ukamtibu mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa havuti drip. Mtu aliyekufa hamezi dawa. Ushaona? Hamezi hata maji. Sasa unataka kuniambia hizo bili zimeingiaje hospitali? Kwa hiyo kumlaza kitandani tu na kumleta mochwari ni 900,000 au ni staili gani? 900,000 imefika hapo ni kwamba hiyo huduma iliyofanyika juzi na hiyo iliyofanyika juzi na hiyo leo hapa hivi sasa hivi ambapo ni kuanzia mwili umelala hapo hivi. Unaona? Sasa hiyo 900,000 inakujaje? Alafu ukipiga mahesabu 300,000 inasemekana ilishalipwa. Ukipiga mahesabu hapo ni 1,200,000. Si ndio? 1,200,000. Bado kuna 10,000 nyingine ya huko hivi. Wewe unaonaje hiyo bili? Baada ya kufika kwa mkuu wa mkoa, taarifa zimekuja kwamba tupokee mwili wetu tukamstiri ndugu yetu. Unaona? Inatakiwa tumstiri ndugu yetu.
Kwa jina mimi naitwa Glory Daniel au Mama Esidai. Miro inaniuma sana kwa hichi kitu ambacho kimetokea. Cha kwanza kabisa, huyu kijana anapata ajali usiku wa kuamkia Jumamosi, tuseme saa 3, unasikia alipata saa 3 usiku. Amepata ajali na watu wanavyosema kwamba amefia hapo hapo, maana mpaka damu imetoka masikioni, na maana ni mtu amegonga sehemu pabaya. Ameletwa hapa hajapata huduma yote. Wanasema sio amemtunikia drip, sio amemuingiza CT scan. Wewe unamuingiza CT scan kati hamna ndugu yake yote aliyekuja akasaini chochote. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, mtu ameshakufa jamani, mbona kama au ni mimi ndo utindo wangu wa ubongo ufanye kazi? Mbona nishasikia mtu akifa kama mtu anabili jamani, mtu apewe mwili wake ukazikwe. Hizi serikali sisi tunapigia kura. Mbona zile za kwao za kutoa toa nje ziko nyingi jamani, mbona za kufanya chapchapu mwili wa mtu ana sisi maskini hatuna hiyo 900,000 kutoa, hata kama basi ndio ipo hatuna, tupe mwili tuende. Kwa nini serikali si fight hapo? Hebu mambo mengine waangalie. Mimi roho inaniuma. Huyu kijana mimi huyu ni dereva wa watoto wangu wa asubuhi ndo anapeleka shule kila siku.
Roho inaniuma sana maana ni mtoto mdogo alafu anachokifanya ni kitu kibaya sana. Sisi si maskini ndo tunapigia kura, sisi si maskini tukiwa na shida tusikilizwe, sisi si maskini, yani kila kitu kiko kuna ni kwetu jamani. Hebu serikali tu ni kusema eti bili 910,000, 910,000 imetokana na nini jamani? Hata kiuliza hata 910,000 imetokana na nini? Imefikaje? Na inachosemekana sikia ile usiku ile saa 3 wakati mama yake sio amepigiwa simu. Katoa 300,000 na maana mtu jamani kwa siku moja anatibiwa kwa 1,200,000. Ni kitu ambacho hakipo jamani. Ni kitu gani labda amepata kikubwa, labda alichomfanyia kikubwa cha kutoa 1,200,000? Kitu kingine ambacho kimenikuta, yani hapa nimestaajabu, ambacho sijawahi kuona kwenye dunia hii ya Tanzania, maana ni dunia ya Tanzania. Eti mochwari si ni ya serikali, mimi sijui wanasema serikali. Unaingia chooni unalipa shilingi 200. Hiyo 200 wakati inaingia jamani, hizo kodi zote zinaenda mpaka ningeti nije mochwari kufuata mwili nikalipe 200 pale. Hebu jamani, Mungu wangu jamani, kuna vituko huku jamani dunia. Tanzania sasa ni nchi ya tofauti sana. Mbili kwenye haja ndogo, hospitali ya serikali, mochwari ya serikali unalipa shilingi 200 unaenda kwenye haja ndogo. Shikamo, shikamo, shikamo Tanzania. Shikamo.
Kilichotokea leo ni taharuki baba.
Taharuki gani?
Yaani haiwezekani tunaambiwa tutoe 900,000 na mtu amekaa siku moja. Kama wanatupa marehemu wengine watatu tujue. Yaani tunaye Machule kweli, kamanda yetu kweli ametupotea, alafu anatuletea staili eti 900,000. 900,000.
Kwani kijana alifariki kwa nini?
Alipata ajali wewe kamanda, alipata ajali. Alipata ajali akafia hapo hapo, akapelekwa hospitali. Ndio hivyo anatuletea staili eti 900,000. 900,000 ni kitu ambacho hakiwezekani, yani maisha yake yote. Yaani mtu kafia hapo kwa hapo, wanataka 900,000. Sisi tunataka tupewe mwili wetu, tuondoke tukamzike kama sasa hivi ni muda umeshaenda mpaka saa 5 hii, tunataka tumzike saa ngapi na tunampeleka Babati huko hivi. Acha leo watu wamechafukwa kweli, watu wamechafukwa na roho mbaya. Fika hapa tukaambiwa tutoe 900,000. Eti mtu amekaa siku moja 900,000. Ni mbunge nini hasa anatuletea hizo style eti kwamba eti 900,000 eti itolewe 900,000. Watuambie kama ni mbunge anazikwa ni style gani? Ni msela yenyewe, ni kichali yetu wenyewe mbaya. Kwa hiyo tunaye machule ya hatari. Tumefika kwa mkuu wa mkoa tukapewa kibali kwamba turudi hapa tuchukue mwili. Tunafika hapa hivi tunaambiwa style zile zile, tunataka kibali. Kibali hatujapewa, si karatasi yoyote. Tunatakiwa tufanyaje? Tuchukue mwili.
Tumekuja kuanzia saa 1 hapa na tunasafiri kwenda mbali. Hawatuoni au kilichotokea ni fezea, tumeletewa hadi wazee.
Tunaletewa watu wana mabunduki. Wana mabunduki wanatufuata sisi watu wana mabunduki.
Ni fezea.
Tumekuja vitani hapa.
Serikali inatakiwa iangalie bana, hata kama sikia.
Tumekuja vitani.
Yaani angalau sasa hivi labda mtu kapata ajali kafa hapo. Au labda alifanywa hata matibabu, unamdai ya nini? Na mtu kashakufa. Haya, hamna watu wa kulipa. Atalipwa na nani? Mzee.
Lakini ametibiwa hajatibiwa bwana?
Ametibiwa nini?
Hajatibiwa.
Ametibiwa nini? Ametibiwa nini?
Kafia njiani wenyewe marehemu.
Ametibiwa nini brother? Amnaga marehemu anatibiwa jomba.
Marehemu.
Majina yangu naitwa Albert Joseph Kilembo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilikiroa kata ya Lemara. Kilichotokea maeneo haya hapa, maeneo ya Mount Meru ni kwamba kuna kijana ambaye alikuwa anaishi mtaani kwangu, alipata ajali mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 majira saa 3 usiku. Baada ya hapo alichukuliwa na askari polisi akaletwa maeneo ya Mount Meru, lakini sasa ilivyofika majira saa 7 usiku akawa amefariki. Sasa kwa leo kilichotokea, sisi tulikuja kwa ajili ya kubeba mwili na kwenda kumuhifadhi huyu ndugu yetu. Lakini kilichosababisha mpaka vijana hao wakawa wameleta fujo ya design hii ni baada ya bili ambayo ilotoka, ambayo ilikuwa ni 910,000, bili ambayo ilikuwa iko nje ya uwezo wetu, na tukaanza kutafuta process jinsi gani ya kulipa bili hiyo. Shida kubwa tulikuwa hatuna hizo fedha. Tukawa tunatafuta namna jinsi ya kupata fedha ili kuweza kulipa bili hiyo. Kiukweli tumepambana, mimi nilikuwa napambana nikiwa na ndugu yangu ambaye ni bosi wa huyu kijana, tumepambana sana. Tumekopa hela zingine tukaweza kukamilisha kulipa hii bili ili ndo tumefanikiwa sasa hivi kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi.
Wamewachanganulia hiyo bili ni ya inahusu nini na nini,
Mchanganuo amejitahidi kutuchanganulia, lakini kwa sisi hatuna professional ya udokta. Kwa hiyo kuna vitu vingine sisi hatuvielewi. Ili sisi sasa ili kumuhifadhi ndugu yetu asiendelee kuteseka, tukaona tu tutafute namna jinsi gani ya kulipa bili hiyo ili tuweze kumuhifadhi ndugu yetu.
Labda una
na nyie kama ndugu mmeridhika kwamba kwa namna walivyowachanganulia ni kweli sasa hiyo 910,000 inafika hicho kiwango?
Hatujaridhika, ndio maana umeona vijana wameleta taharuki ya design hii. Taarifa iliyokuja kwamba alikuwa amefariki, lakini sasa sisi hatuwezi jua kwa sababu hatuna professional doctor.
Yaani walivyowaambia, yani mambo mengine sio lazima uprofessional. Hospitalini wamewaambia wakati wamemleta huyu marehemu hospitali alikuwa yuko hai ama tayari alikuwa ameshafariki?
Hospitali wa kutoa taarifa kwamba alikuwa amefariki, ila ule alomleta
Lakini mlienda kwa mkuu wa mkoa, mlienda kufanya nini?
tulienda kulalamika ili kuweza kupata majibu.
Labda hajasaidia.
Ametusaidia kwa sehemu, tunasubiria majibu yake kamili, kwa sababu ametuma wawakilishi wake, tutapata majibu.
Ni gari basi, simamisha mwili hapa hapa. Chalia shachoka sana. Shachoka sana. Hii makelele imepigwa hapa hii upunga. Sema jomba kujua kama angezua taharuki na